Si ali kulingana vile, lakini siwezi tafakari sana kulingana vile
Ina maana imani yako Yesu ni Mungu. Yesu ni Mungu.
Yeah, ndio. That's our beliefs. Yeah.
Kumbe Yesu ni Mungu. Na mimi sikujua. Sasa tunaangalia kwa Biblia kama Yesu ni Mungu. Unasemaje? Tuko na Biblia hapa. Na wewe unasoma kanisani Biblia?
Yeah, mimi nasoma Biblia.
Okay.
Yes.
Na unaenda kanisa gani?
Mimi naendanga Evangelist Miracle.
Miracle.
Yes.
Asante sana. Na nikuulize, wewe unaenda kanisani na mimi ni Muislamu naenda msikitini.
Naenda kanisani.
Kanisa ya Yesu ilikuwa ni gani?
Kanisa inasemekana kanisa ni mimi mwenyewe. Kanisa unajua is a building na kuna unajua kutumia Mungu is depend vile roho yako inakuanga.
Kanisa si ni mkusanyiko wa watu, hawa sio hivyo?
Yeah.
Na watu lazima wakusanyike kwa nyumba, ama namna gani?
Yeah, hiyo ni kweli. Yeah, hiyo ni kweli.
Kwa hivyo kanisa ambaye Yesu alikuwa anakusanyika na watu ilikuwa inaitwaje? Sababu mimi nataka kujua kanisa Yesu ilikuwa ni gani?
Kanisa ya Yesu, Yesu alikuwa ameamini tu roho yako ndiyo kanisa yako.
Hiyo maneno mazuri, lakini imeandikwa wapi kwa Biblia? Roho yako ndio kanisa yako. Sasa makanisa yako mengi tu kwa Biblia.
Tuko na Biblia hapa, unaweza kutusaidia na hilo andiko.
Andiko tu. Roho yako ndio kanisa yako.
Lakini kutafakari ya mambo ya Biblia sijajua sana, lakini kwa ajili sijaingia ndani ya nini sana. Ndio siku hizi ndio nataka kuangalia fanya nini? Nataka kuingilia ndani ndani.
Na ukasema Yesu ni Mungu kwa imani yako.
Yeah. Ya imani
Tuangalie Yesu anasemaje 17:3 aya ya Yohana. Sikiza, Yesu anatuambia yeye ni nani?
17:3 Yohana. Na uzima wa milele ndio huu,
Tunaambiwa na uzima wa milele ndio huu, sawa? Yesu anatuambia kuna uzima wa milele, sawa? Haya, twende baba.
wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli
Wakujue wewe Mungu wa pekee, kisha huyo Mungu wa pekee ndio Mungu wa kweli, sawa?
na Yesu Kristo uliyemtuma.
Na Yesu Kristo uliyefanyaje?
ndio mtumwa
Kwa hivyo aliyetumwa na aliyetumana nani boss?
ni Mungu.
Ambaye sio Yesu, sawa?
Yes, hiyo ni kweli.
Umeelewa?
Nimeelewa.
Kwa hivyo Yesu si Mungu.
Yeah, mtumizi ya Mungu.
Yesu ni mtume wa nani? Asante sana. Kwa hivyo ile imani ya kuwa Yesu ni Mungu umetoa.
Na nimetoa sasa, nimekubaliana Mungu ni mtu mmoja tu. Yes, Mungu ni mmoja tu.
Mungu ni mmoja tu na Yesu Kristo alitumwa na Mungu.
Ni Mungu.
Asante sana. Umeelewa? Haya, una swali lingine ya kuuliza Waislamu?
Ah, sina jambo lolote.
Una jambo lingine?
Kwa nini sio Muislamu?
Unamjua Muhammad?
Muhammad nasikianga.
Unasikianga? Okay, 13:43 Qur'ani.
13:43 Al-Karim. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Ndio.
Na wanasema waliokufuru,
Na wanasema waliokufuru.
wewe si mtume.
Wanasema waliokufuru, wewe si mtume.
Sema, Mwenyezi Mungu anatosha kuwa shahidi baina yangu na baina yenu,
Sema Mwenyezi Mungu anatosha kuwa shahidi baina yangu mimi Muhammad na baina yenu.
kuwa mimi ni mtume, na pia yule mwenye elimu ya kitabu.
Kwa mimi ni mtume na yule mwenye elimu ya kitabu,
Kila aliyesoma Taurati iliyo sahihi na Injili iliyo sahihi
kila aliyosoma Taurati iliyo sahihi na Injili iliyo sahihi
ameziona habari za Nabii Muhammad humo.
ameziona habari za Nabii Muhammad humo, sawa? Muhammad ni nabii wa Mwenyezi Mungu. Umeelewa?
Nimeelewa. Nimeelewa.
Na Yesu ni mtume na nabii wa Mungu, lakini hakutumwa kwangu wala kwako. Umeelewa?
Yeah, hii ni mtumizi tu.
Yeye ni mtumizi tena ametumwa kwa wana wa Israeli peke yao. Sawa?
Sawa sawa.
Tuangalie Biblia, Mungu aliahidi wana wa Israeli. Yeye 13:23 Matendo. Na ahadi ya Bwana haivunjiki.
Inasema mwalimu wangu 13:23, katika uzao wake mtu huyo
Katika uzao wake mtu huyu
Mungu amewaletea Israeli Mwokozi,
Mungu amewaletea Israeli mwokozi,
yaani Yesu, kama alivyoahidi.
yaani Yesu, kama alivyoahidi. Mungu aliahidi wana wa Israeli atawaletea mwoko ambaye anaitwa nani?
Yesu.
Ahadi ya Mungu inavunjika. Kwa hivyo alitumwa kwa wana wa Israeli peke yao.
Umeelewa?
Nimeelewa.
Sasa mtume wako ni nani? Qur'ani baba 22:107.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Ndio.
Nasi hatukukutuma, hatukukuleta ila uwe rehema kwa walimwengu wote.
Nasi hatukukutuma, hatukukuleta ila uwe rehema kwa walimwengu wote.
Mitume waliotangulia kabla ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
Mitume waliotangulia kabla ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
kila mmoja alipelekwa kwa kabila yake na taifa lake tu.
kila mmoja alipelekwa kabila yake na taifa lake tu.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake
ndiye aliyepewa utukufu wa kupelekwa kwa watu wote.
ndiye aliyepewa utukufu wa kupelekwa kwa watu wote. Wewe mtu si mtu,
Ni mtu.
na mimi ni mtu, sawa? Tunaambiwa Yesu alitumwa kwa wana wa Israeli na ni ahadi ya Mungu, sawa? Hapo Qur'ani tunaambiwa Mtume Muhammad ndiye aliyetumwa kwa walimwengu wote. Umeelewa?
Nimeelewa.
Huyo ndio mtume wako na huyo ndio kitabu cha Qur'ani ndio kitabu chako, Allah ndio Mungu wako. Umeelewa?
Nimeelewa.
Uko tayari kuwa Muislamu tena msikitini?
Ya naweza kwa
Haya, sema ashhadu. Nyanyua mkono hivi. Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullahi.
asaru an la ilaha illa Allah wasadu anna Muhammadan rasulu.
Sema nakiri kwa moyo, nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, na Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Tunakiri kwa moyo na kutamka kwa elimu ya kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, Muhammad Mtume Mwenyezi Mungu, Yesu wa Mariamu Mtume wa Mwenyezi Mungu,
Yesu mtoto wa Mariamu ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Yesu si Mungu wala si mwana wa Mungu.
sio mwana wa Mungu.
Ewe Mwenyezi Mungu, niongoze nife nikiwa Muislamu.
Mwenyezi Mungu niongoze niwe mtu Muislamu.
Kwa hayo machache, ndugu yangu, umekuwa Muislamu. Wewe ni Muislamu leo, dakika hii wewe ni Muislamu. Ungependa jina gani ya Kiislamu? Kuna Ibrahimu baba wa imani, kuna Musa rafiki wa Mungu, kuna Daudi, kuna Suleimani, kuna Adamu, kuna Yahya, kuna Isa. Isa ndio Yesu, Yahya ndio Yohana Mbatizaji, kuna Ali, kuna Hussein, kuna Hassan, kuna Umar.
Kuna Ali, kuna Hussein, kuna Hassan.
Ungependa jina gani ya Kiislamu?
Hosan.
Eh?
Hosan.
Hassan. Karibu sana Hassan. Usiangalie vitendo vya Waislamu. Waislamu ni wanadamu, wanaweza kosea, lakini Uislamu ni dini ya Mwenyezi Mungu iliyonyoka, haina makosa yoyote. Sawa? Karibu sana katika Uislamu Hussein. Tunakupatia kitabu ya kuguide namna ya kusali, namna ya kujitahirisha. Kitabu iko hapa. Uislamu ni kunyenyekea amri za Mwenyezi Mungu. Total submission to the will of your creator.
Sio ni dini.
Ni dini eh.
Na Ukristo.
Ukristo. Asante sana, baadaye.
Kuhusu Uislamu.
626.
Uislamu ni nini? Ndio swali hilo. Nitasoma kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Ndio.
Na hii dini ya Uislamu
Na hii dini ya Uislamu
ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka.
ndio njia ya Mola wako iliyonyoka. Umeelewa?
Okay, hebu rudia Christian nini?
Haya, hii tumeambiwa na hii dini ya Uislamu ndio njia ya Mola wako iliyofanyaje?
Tumeanza na Uislamu.
Sio wangu bado, mimi sina Mola. Ngoja ngoja.
Wewe huna Mola?
Hebu peleka kwa Kristo.
Rudia andiko baba.
Na hii dini ya Uislamu
Na hii dini ya Uislamu
ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka.
ndio njia ya Mola wako iliyonyoka. Biblia. Haya, moja moja, Luka, Mathayo.
1:1 Mathayo, kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo,
Kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo,
mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahimu.
mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahimu. Tunaambiwa hii kitabu ni kitabu cha ukoo wa nani?
Hiyo sio Kristo. Nataka kujua Ukristo. Sijakuuliza kitabu.
Mimi sijaona mahali Ukristo ni dini kwa Biblia.
Sawa sawa, sijakuuliza kitabu.
Sijaona.
Nimekuuliza Christian ni dini ama si dini.
Christianity mimi sijui ni dini ama si dini. Tungeuliza Wakristo.
Sawa.
Na wewe si Mkristo sasa
Alafu ngoja.
huwezi nijibu.
Qurani inasema nini kuhusiana na siku za mwisho?
Qur'ani siku za mwisho. Asante sana.
39. Yes, tuno.
Angalia hapo.
Je, kuna njia ya moto kwenyu ama kuna?
Sio na wasiwasi. Sikiliza maneno sasa. 39.
68.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Ndio.
Litapigwa baragumu, watoke roho waliomo mbinguni na waliomo ardhini,
Litapigwa baragumu, watoke roho waliomo mbinguni, waliomo ardhini,
ila yule amtakaye Mwenyezi Mungu.
ila ile amtakaye Mwenyezi Mungu.
Tena litapigwa mara nyingine,
Tena litapigwa mara nyingine,
hapo watafufuka wote wawe wanatazama nini kitatokea.
wote watafufuka waone kitu gani kinatokea.
Na ardhi siku hiyo
Na ardhi siku hiyo
itang'ara kwa nuru ya Mola wake,
itang'ara kwa nuru ya Mola wake,
na madaftari ya vitendo yatawekwa,
na madaftari ya vitendo zitawekwa, yani vitabu vya vitendo zitawekwa.
na wataletwa manabii na mashahidi, na kutahukumiwa baina yao kwa haki, wala watadhulumiwa.
Mwenyezi Mungu siku hiyo ataleta manabii na ataleta mashahidi na ataleta madaftari yale yameandikwa matendo yako,
Na kila nafsi italipwa kwa yale iliyoyafanya,
na kila nafsi italipwa kwa yale aliyoyatenda,
naye Mwenyezi Mungu anajua sana wanayoyatenda.
na Mwenyezi Mungu anajua sana yaliyotendeka.
Na waliokufuru watapelekwa katika jahannam makundi makundi,
Na waliokufuru, na wale waliokufuru wakasema hatuna Mungu, watapelekwa Jahannam makundi makundi,
mpaka watakapoifikia itafunguliwa milango yake,
mpaka itakayofikia mlango wake itafunguliwa,
na walinzi wake watawaambia,
na walinzi wake watawaambia, je,
je, hawakukujieni mitume miongoni mwenu wakikusomeni aya za Mola wenu?
hakukujieni mitume miongoni mwenu wanakuelezeni mambo ya Mola wenu?
Na watasema, na kukuonyeni makutano ya siku yenu hii?
Na watasema, na hamkuonya kwa mkutano ya siku ya leo?
Watasema, kwa nini wametujia?
Watasema, kwa nini wametujia hao manabii na waonyaji?
Lakini limedhubuti neno la adhabu juu ya wale waliokanusha, nao ndio sisi.
Watasema manabii walikuja na waonyaji walikuja, lakini maneno ya Mwenyezi Mungu, adhabu ya Mwenyezi Mungu ikatudhibitikia.
Itasemwa, ingieni milango ya jahannam mkakae humo.
Itasemwa, wataambia ingieni mlango ya Jahannam ukakae humo.
Basi ni ubaya ulioje kwa makazi ya wanaotakabari.
Itakuwa makao mabaya sana pale Jahannam.
Na waliomcha Mola wao
Na wale waliomcha Mola wao
watapelekwa peponi makundi makundi,
watapelekwa peponi makundi makundi. Wale wamekuwa radhi, Mwenyezi Mungu amekuwa radhi nao, watapelekwa peponi makundi makundi.
mpaka watakapofikia wataingia tu, na wataikuta milango yake imekwisha funguliwa.
Wataingia na wataikuta mlango yake ishafunguliwa.
Na walinzi wake watawaambia,
Na walinzi wa peponi watasema,
amani iwe juu yenu,
amani iwe juu yenu, furahini,
furahini, ingieni humu mkae milele.
ingieni humu mkae milele. Watu watakuwa kundi ngapi?
Ni sawa. Na Biblia inasema aje kuhusu siku za mwisho? Tafadhali.
Siku za mwisho. Siku za mwisho Biblia. Haya. Siku za mwisho.
Sijaona pale vinazungumzia mambo ya
Sijaona mahali Biblia inasema siku za mwisho.
Haya, Biblia imesema nini kutokana na hiyo jehanamu?
baada ya ufufuo wa jehanamu. Sijaona pale popote nasema.
Sijaona hata kwa Biblia mimi jehanamu.
Hakuna.
Sijaona.
Hakuna popote kwa Biblia imetajwa jehanamu.
Pengine utuambie, hatujui.
Hujaona wewe?
Ai. Hatujaona. Wewe kama uko naye lete.
Hatujaona sisi. Wewe kama unalo andiko tupe, kama kuna andiko kwenye Biblia.
Tupatie.
Oh. Kumaanisha Qur'an ndio kuna jehanamu. Kwa Kristo hakuna chochote.
Katika Uislamu ndio kunazungumzwa maisha ya baadaye, lakini katika Biblia hakuna.
Ya baadaye hakuna. Oh.
Umeelewa?
Nimewasikiza.
Umetusikiza? Sasa wewe unaabudu nani?
Kwa nini usio Muislamu kaka?
Biblia hujui, Qur'ani hujui, unaabudu nani?
Hapana, mimi naabudu Mungu aliyeumba dunia na mbinguni.
Anaitwaje huyo Mungu aliyeumba dunia na mbinguni?
Si ni Jehova?
Jehova, Jehova, kwani asiyekuwa na Biblia atajua Jehova? Ama wewe ni Mkristo, acha kujificha bana.
Asiyekuwa na Hapana, acha nikwambie.
Wewe ni Mkristo, sema wewe ni Mkristo.
Unaona idadi za hizi Biblia. Okay. Hapo kwa Qur'ani yenu, ha? Si kuna Adamu.
Qurani sio yetu, Qurani na Mwenyezi Mungu.
Qur'ani ya Mwenyezi Mungu.
Ah, haikushukishwa mbinguni, ziliandikwa na mwanadamu.
Wewe, Qur'ani baba.
Qurani haikuandikwa na binadamu.
Iliandikwa na nani?
Sikiliza sasa.
80:11. Wewe.
Mchungaji amekupigia simu nini? Unakwambia uondoke huko.
Pastor.
Mimi siwezi pigiwa simu na pastor. Wacha na pastor. Wewe soma. Kama hii kitabu ilishukishwa mbinguni, leta tusikie.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Ndio.
Sivyo.
Sivyo.
Hakika Qur'ani hii ni nasaha, yani mawaidha.
Hakika hii Qur'ani ni nasaha, mawaidha.
Basi kila apendaye atawaidhika,
Basi kila apendaye hii Qur'ani atawaidhika.
basi ataka basi mwachilie mbali.
Basi kama hutaki tunakuachilia mbali.
Mawaidha haya yanatoka katika kurasa zilizoheshimika,
Mawaidha ya Qur'ani yametoka katika kurasa zilizoheshimiwa,
zilizotukuzwa, zilizotakaswa, zilizomo mikononi mwa malaika
zilizotukuzwa, zilizotakaswa, zilizomo mikononi mwa malaika wa Mwenyezi, waandishi wa Mwenyezi Mungu.
waandishi wa Mwenyezi Mungu.
Okay. Hata mimi kwa hii Biblia,
Kama ni Mkristo umejificha.
kwa nini mimi nasoma nawaambia mimi naabudu Mungu anayeitwa Jehova?
Walikuwa wamejificha kwenye shamba la njugu na mgongo
Umejificha kwa shamba la njugu.
Hapana.
Tunakuona.
unaonekana.
Tunakuona babu.
Unajua kuna vitu zingine Quran na Biblia hazijaachana mbali.
Hii nazo imeandikwa na nani?
Hii Biblia aliyeiandika. Najua kuna kitu ilishukanga mbinguni, hata yeye kushuka mbinguni.
Hii.
Pengine maneno zake ndio zimetoka mbinguni. No word from God. Alileta kitabu akaandika.
Tutolee hiyo andiko ya kwamba imetoka mbinguni.
Unasema Mungu hakuleta kitabu?
Hajaileta.
Hakuna kitabu imeletwa?
Hakuna.
Tatu tatu Qur'ani baba. Ati hakuna.
Tatu.
Aya tatu.
Tatu baba.
Ndio.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Ndio.
Amekuteremshia kitabu kwa haki
Sikiza hapo. Mwenyezi Mungu anasema ameteremsha kitabu kwa haki
kinachosadikisha yaliyokuwa kabla yake,
kinachosadikisha yaliyokuwa kabla yake,
na aliteremsha Taurati na Injili
na aliteremsha Taurati na Injili zamani
zamani ziwe uongozi kwa watu.
ziwe uongozi kwa watu. Sasa Mwenyezi Mungu anatuambia ameteremsha kitabu hiki kwa haki na aliteremsha Taurati na Injili ziwe uongozi kwa watu huko zamani. Na wewe unatuambia Mungu hakuteremsha kitabu. Tufate ya Mungu, tufate yako.
Unaandika kwamba Biblia iliteremshwa na Mungu.
Baba,
Nasemaje?
mbona umekimya sana?
Sijakimya.
Unafikiri umesimia?
Sasa wewe umesema Mungu hakuteremsha kitabu na Qur'ani imetuambia vitabu zimeteremshwa. Sasa tufate ya Qur'ani, tufate yako.
Kitabu.
Sababu ya Qur'ani ni ya Mwenyezi Mungu. Utauliza hakuna shida. Haya tumalizane na wewe.
Sasa unasema kwa Quran mliteremshiwa na Mungu. Hebu niambie ilipatiwa ni nabii nani?
Allahu Akbar.
Ni nani aliyepokea kitabu kwa Mungu mwenyewe?
Allahu Akbar.
42:7 Al-Karim.
Soma tunasikie.
Haya twende baba.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Ndio. Ndio.
Na namna hivi tumekufunulia Qur'ani kwa Kiarabu
Na namna hivi tumekufunulia Qur'ani kwa Kiarabu
ili waonye watu wa Maka na walio ili waonye watu wa Maka
ili waonye watu wa Maka.
na walio katika nchi zilizo pembeni mwake, nao ni ulimwengu mzima.
Rudia hiyo, rudia kwa.
Rudia.
Na namna hivi tumekufunulia Qur'ani kwa Kiarabu.
Na namna hivi tumekufunulia Qur'ani kwa Kiarabu, na Kiarabu ndio hii.
Simamia, simamia. Mumefunuliwa kitabu kwa njia ya Kiarabu. Si ndio?
Kwa lugha ya Kiarabu ndio hii, haijaisha.
Lugha ya Kiarabu. Sijakataa.
Haya twende baba.
Aliyepewa ni nani?
Sisi tunaenda.
Soma.
Tena sasa twende baba.
Kwa Kiarabu ili waonye watu wa Maka
Kwa Kiarabu ili waonye watu wa Maka,
na walio katika nchi zilizo pembeni mwake,
na ikiwaonye wale watu wako kwa Maka na walio pembezoni mwa Maka,
Simamia hapo.
nao ni ulimwengu.
nao ni ulimwengu mzima,
Na waonye siku ya makutano,
na uwaonye siku ya makutano,
siku isiyo na shaka kuwa itakuja.
siku isiyokuwa na shaka kuwa itakuja.
Kundi moja litakuwa peponi na kundi jingine motoni.
Kundi moja litakuwa peponi na kundi jingine motoni.
Hapo niliwasikia mlishukishiwa kitabu kwa Arabs, si ndio?
Lugha ya Kiarabu sio Arabs.
Lugha ya Kiarabu.
Arab wako kwao bwana. Hii ni lugha ya Kiarabu, tunaongea lugha.
Na hao Waarabu, unajua Arabu hakuna Kenya. Hiyo ndio kitu nataka muelewane na mimi, si ndio? Are you Arabs?
Mwalimu, sio unaongea naye.
Wewe ni Arabu? Wewe ni Mwarabu wewe?
Lugha iliyoteremka na Qur'ani ni Arabu. Wacha kabila zangu.
Sijakataa. Sijakataa.
Sijakuuliza yako. Umeuliza Qur'ani na tumekueleza.
Ndugu yangu, rudia, rudia hiyo kitu. Ilishukishwa kwa nchi ya Rudia.
Sio nchi.
Rudia andiko. Nafikiri tunatoroka andiko.
Kwa namna hivi tumekufunulia Qur'ani kwa Kiarabu
Kwa namna hivi
Umekufunulia Qurani kwa Kiarabu na
amefunuliwa Mtume Muhammad Qur'ani kwa Kiarabu
ili waonye watu wa Maka
Maka.
ili waonye watu wa Maka
Simamia.
na walio katika nchi zilizo pembeni mwake,
Simamia.
na walio katika nchi zilizo pembeni mwake,
Simamia hapo.
nao ni ulimwengu mzima.
Maka iko wapi?
naye ni ulimwengu mzima,
Maka iko wapi?
Katikati ya dunia.
Katikati ya
Ya dunia,
dunia
iko wapi? Kwa ramani ya dunia Maka iko wapi?
katikati ya dunia ndio ramani, ndio ramani
Katikati ya dunia ndio wapi? Katikati ya dunia ndio wapi?
iko Arabuni.
yote.
Iko Arabuni. Na nchi ambayo ziko wapi? Kando ya?
Sasa hoja yako ni gani hapa?
Kando unaambiwa ni ulimwengu mzima, hoja yako ni gani?
Sawa.
Umeambiwa ni ulimwengu mzima, hoja yako ni gani?
Nataka kuambia Quran mumesoma,
Usituambie tumesoma aya imesema. Sikiza ndugu yangu, tumesoma aya imesema naye ni ulimwengu mzima, sawa?
sijakataa.
Sasa kama una mambo ingine zungumza.
Sijakataa. Kitu nataka tuambiane, Quran ilishuka kwa Waarabu Meka na nchi zilizo katikati yao, itangaze neno kwa kukuja kwa masika ambayo Quran imesema, si ndio?
Somee ufafanuzi bwana. Ufafanuzi nafikiri kwa hapa tafsiri. Tafsiri ndio hii.
Tafsiri ya kweli katika hizi tafsiri tatu tumebainisha mara nyingi kwa maelezo ya hizo
Tumebainisha mara nyingi kwa maelezo ya aya hizo
zilizo mutlak
zilizo mutlaq.
hufahamika katika zile muqayyad. Unajua ile elimu unaijua hiyo?
Unajua hiyo lugha?
Hiyo sijui.
Oh.
Haya, una swali lingine?
Sasa wacha niwaambie,
Unatuambia?
wacha niwaambie.
Lete.
Kuna kitu ningependa kuambia mandugu zangu, vitabu vya Mungu hapa.
Vitabu vya Mungu, hakuna kitabu kiliteremshwa kwa lugha ya Kiswahili.
Sikiza.
Vitabu vyote viliteremshwa kwa lugha ya wale manabii waliokuwa wanaletwa.
Na hii kuna kitu
Taurati aliletewa Musa na haikuteremshwa kwa Kiswahili au Kiingereza.
sijakataa.
Iliteremshwa kwa lugha ya aliyokuwa anazungumza Musa.
Najua.
Yesu aliteremshiwa Injili kwa lugha ya Kiaramu, Aramaic language, haiko kwa Kiingereza wala Kiswahili.
Sawa, naijua. Najua hiyo. Sasa kuna kitu nataka niwaambie.
Sasa ukianza
Unaona hii Biblia ambayo tunatumia kuisoma, Wakristo wanaitumia na hii Quran Waislamu wanaitumia. Kuna kitu moja ambayo imetaja kwa Islamu na kwa Kristo.
gani?
Unaona tukisoma Ufunuo,
Ngapi ngapi isomwe?
acha niwasomee.
Isome wa Kristo, iseme wa Kristo.
Naisoma tu wasome wa Kristo, wacha niwasomee.
Msomaji yuko hapa, mpe.
Nampea.
Toa haya mpatie.
Acha pressure, acha uoga.
Sasa mtulize pressure hata nyinyi.
Unababaika nini? Si hatuna shida. Unajua wewe ndio unasema Ukristo imetajwa kwa Biblia. Wewe lete kama imetajwa.
Sio mambo ya Kristo. Nataka niwaambie, ninamwambia kuna jambo limetajwa kwa Quran na ikatajwa kwa Biblia.
Hakuna tunataka kujua.
Sawa. Nisomee hiyo.
6:1.
Sio moja tu. Hello Jack. Yes.
Acha amalize simu. Acha amalize simu. Amesema hilo kama anatuende maana yake imemaliza.
Ni ndugu yangu anatoka home.
Kisha nikaona hapo mwana kondoo alipofungua moja ya zile muhuri saba.
Ndio.
Nikasikia mmoja wa wale wenye uhai wanne akisema kama kwa sauti ya ngurumo kuu ya gurumo, njoo. Nikaona natazama farasi mweupe, na yeye aliyempanda na uta, akapewa taji, naye akatoka ali akishinda tena apate kushinda.
Ndio. Ndio. Ndio.
Niendelee.
Endelea.
Na alipoifungua muhuri ya pili, nikasikia yule mwenye uhai wa pili akisema, njoo.
Ndio. Ndio.
Akatoka farasi mwingine mwekundu sana, na yeye aliyempanda aliyepewa kuiondoa amani katika nchi, ili wawe watu wauane, naye akapewa upanga mkubwa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yeah. Nataka ni hii
Kwa hivyo hii inazungumzia watu wauane, watu waanze kuuana.
watu, hii inazungumzia kitu ambayo itakuja kutendeka siku za mwisho.
Watu waanze kuuana.
Kwa Biblia imetajwa bado jehanamu, ingawa saa hii siwezi jua jehanamu ambayo imetajwa kwa Waislamu, imetajwa mpaka kwa Ukristo.
Iko wapi? Haijatajwa hapa, iko wapi?
Haijatajwa hapa. Hii si jahanamu. Watu wauane, wanyongwe, wanyongane ndio imeandikwa.
Ukitaka kesho unaweza leta.
Nitakuja nitaleta.
Haya sawa basi, wewe lete kesho.
Kesho tuletee maandiko hayo
Karibu baba. Huyu mzee ako na swali, acha aulize swali yake.
Tuletee. Tuletee.
Hamna shida. Karibu sana ndugu yangu.
Unijibu kwa haraka.
Usijali.
Naenda.
Hata sio haraka. Tutakujibu tu.
Mimi nauliza hivi.
Mimi naitwa kwanza, ngoja kidogo. Mimi naitwa Ali na mimi ni Muislamu. Na wewe?
Mimi naitwa Jackson.
Jackson. Dini yako?
Mimi ni Mkristo.
Wewe ni Mkristo. Kanisa gani?
AIC.
AIC. Asante sana. Haya, swali yako.
Swali yangu ni moja. Kusilimu, naweza silimu na nitoke. Vile unaweza enda AIC, kutoke AIC uende Catholic, utoke Catholic uende MBC.
Oh.
Swali yangu ilikuwa ipo.
Utasilimu utoke.
Naweza kusilimu na nikitaka kutoka nitoke bila shida yoyote.
Yeah. Na utoke. Ni hiari yako, hulazimishwi wewe kuwa Muislamu na hulazimishwi wewe kukaa ndani ya Uislamu. Ni hiari yako. Lakini sikiza, Mungu ametuambia, ametukamilishia nini?
Haya ndio, kwanza kabla hujasoma wacha nimalize.
Ndio nataka nikupatie, ndio uulize swali lingine.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Ndio.
Leo nimekukamilishieni dini yenu
Leo Mwenyezi Mungu anatuambia leo amekamilisha dini yetu, sawa? Haya, twende baba.
na kukutimizieni neema yangu
Na anasema ametutimizia neema yake. Twende baba.
na nimekupendeleeni Uislamu uwe dini yenu.
Na Mwenyezi Mungu ametupendelea Uislamu uwe dini yetu. Sawa? Sasa wewe kama utapendelewa na Mwenyezi Mungu uwe Muislamu, utakuwa Muislamu na utakaa. Na kama Mwenyezi Mungu hata kupendelea, utaingia utatoka, hiari ni yako. Ulazimishwi.
Haina shida nikitoka siwezi, hakuna shida yoyote.
Hakuna shida, hiyo hesabu ni yako na Mola wako. Sisi wanadamu haituhusu, ni yako na Mola wako. Na Mwenyezi Mungu hataki watu wa kuchezea.
Mimi nilikuwa nadhania naweza silimu.
Unasema leo nimesilimu nitakufuru, kesho nikufuru, kesho nisilimu, kesho
Ukitoka uwe wazimu.
Niwe wazimu.
kule nitakufuru.
Ndio project alikuwa anataka kuleta
Hiyo hakuna kitu kama hiyo. Kama ni wazimu ni Mungu atakupatia tu.
ya kwamba utoke, ukitoka unakuwa wazimu.
Hayo semaje? Qur'ani 2:256. Ai, hulazimishwi, Mungu akulazimishi.
Unajua nilikuwa nadhania naweza ingia nikae kama miaka 3.
Alafu utoke.
Alafu nitoke. Nikitoka tena niwe wazimu ama nini?
Anasema kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu, hakuna kulazimishwa mtu kuingia katika dini,
Ndio. Hakuna kulazimishwa mtu kuingia katika dini. Dini ya Mwenyezi Mungu na wewe ni wa Mwenyezi Mungu, ukikataa tukulazimishi. Sawa? Hii ni hiari yako.
ni hiari yako,
Kulazimishwi na mtu yote.
lakini ni muhimu sana kuokoa nafsi yako mapema na moto.
Na moto ya jahannam ndugu yangu. Mapema. Leo unaona unatembea na scratch. Hatujui kesho kama utaenda utakuwa wapi.
Na sisi hatujui hali yetu itakuwaje.
Na hatujui sisi tutakuwa wapi kesho. Tumetoka kwa hii mchanga na tunarudi hapo hapo. Na mahesabu inatuongoja. Sawa? Haya, sasa wewe uliza swali lingine.
Sawa, hapo nimeelewa.
Kama uko tayari na uamue leo.
Sasa nauliza
Sio usilimu leo alafu baada ya miaka 3 tena utoke. Lakini kutoka kwako pengine uwe huo hujapata elimu ya Kiislamu. Once wewe ukisoma, wewe mwenyewe utalia machozi. Qur'ani baba. Qur'ani. Qur'ani 3:85.
Mbona mtu anatoka AIC na anaenda Catholic?
3:85.
Watatu,
Sikiza wale ukijua haki utalia machozi. Mungu amesema, sisi tuseme, Mungu ndiye amesema.
alata kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu,
Ndio. Ndio.
na anayetaka dini isiyokuwa Kiislamu
Na atakayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu
basi haitakubaliwa kwake,
na Mwenyezi Mungu hatakubali kwako.
naye akhera atakuwa katika wenye hasara kubwa kabisa.
Ukikataa dini ya Uislamu siku ya mwisho utakuwa na hasara ndugu yangu. Sio hasara ya kukosa pesa, hasara ya kwenda jehanamu. Umeelewa? Usikatae Uislamu. Ni dini yako. Sawa? Usikatae. Pokea na mkono mbili.
Na tofauti ya pastor na mamu ni gani?
Tofauti ya pasta na imamu. Allahu Akbar. Qur'ani.
Tofauti ya mchungaji na imamu.
Qur'ani. Ibrahim alikuwa imamu. 19:120. 16:120.
Sikiza Qur'an. Ibrahim baba wa imani, sawa? Haya, sikiza Qur'an nakwambiaje kuhusu Ibrahim.
Oh, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Ndio.
Hakika Ibrahimu alikuwa imamu,
Hakika Ibrahimu alikuwa imamu,
mfano mzuri wa wema wa kuigwa, mnyenyekevu kwa Mwenyezi Mungu,
mfano mzuri wa wema wa kuigwa, mnyenyekevu, maana yake Muislamu kwa Mwenyezi Mungu, mtiifu kamili,
mtii kamili, wala hakuwa miongoni mwa washirikina.
wala hakuwa miongoni mwa washirikina.
Hiyo ni imamu.
Huyo ni imamu.
Ni imamu. Umeelewa? Tuangalie naye mchungaji.
Lakini kwa wachungaji ni hatari.
Haya, na sita ya mchungaji
Yeremia.
Kwa mchungaji ni kwa wachungaji ni hatari sana.
Yeremia 56.
Sita.
Sikiza, Mungu analalamika na wachungaji.
ndio nataka kujua.
Asante.
Watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea,
Watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea.
wachungaji wao wamewapoteza.
Wachungaji wao wamewapoteza. Kwa hivyo wachungaji wanapoteza viumbe wa Mwenyezi Mungu. Ni Biblia. Zakaria
Isaya.
56:10, hata Zakaria iko 56:10. Tunaenda kwa Zakaria pia. Zakaria.
Hii yote umeiweka kwa akili.
Ni Biblia tu tunasoma.
Inasema mwalimu wangu, walinzi wake ni vipofu,
Walinzi wake ni vipofu, sawa.
wote pia hawana maarifa,
Wote tunaambiwa hawana maarifa.
wote ni umbwa
Wote tunaambiwa ni madogi,
waliobubu, hawawezi kulia, huota ndoto,
tena waliobubu, hawawezi kuboeka, wanaota ndoto usiku, wanalala sana, wanapenda usingizi sana.
hulala, hupenda usingizi. Na mbwa hao wanachoyo sana, hawashibi kamwe, na hao ni wachungaji.
Na mbwa hao wana uchoyo sana, hawashibi kamwe. Na hao ni wachungaji, Biblia imesema, sio sisi.
Hao ni wachungaji.
Kwa sababu tena unaambia wanaota ndoto, anaota usiku,
Wanalala,
Nilioteshwa ndoto, nilioteshwa, anasema
Jumapili anakuja na ile ameota usiku. Anakwambia nimeota jana usiku, umebarikiwa sana.
alafu analala sana.
Umeelewa? Na analala sana na ni mchoyo, hawezi kutoa sadaka, ni mchoyo.
tena washibi. Toa, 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 toeni, toeni, toeni
Ni kuokota tu anaokota, kutoa tu.
Wenyewe ni wachoyo.
Umeelewa?
Haya, swali ya mwisho. Nikitaka kusilimu naenda wapi?
Unataka kusilimu, unaenda msikitini na hapa hapa unasilimia,
Nataka kumunia kuja kwa msikiti.
hakuna shida. Unaingia msikiti yoyote mahali popote ulipo. Hakuna hii ndio msikiti yangu. Hakuna kitu kama hiyo.
Naenda
Qur'ani baba.
katika sehemu unamoishi. Ngapi baba?
Qur'ani msikiti yote
72.
72.
msikiti yote.
Sikiza hapa.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Ndio.
Na kwa hakika misikiti yote ni ya Mwenyezi Mungu.
Na kwa hakika tunaambiwa misikiti yote ni ya nani?
Mwenyezi Mungu.
Na wewe ni wa nani?
Mungu.
Ingia kwa nyumba ya Mungu.
Kweli.
Sawa ndugu yangu.
Nimesikia hapo.
Haya, sema ashhadu, ndio tunasilimu tunaenda msikitini.
Si sahihi.
Na saa sio sahihi.
Si lazima niende, lazima niende kwanza.
Amua tu mara moja.
Umshauri mkeo kwanza au
Niende na kukuyu na mkeo na watoto tusilimu sisi wote.
Asante, karibu sana. Karibu sana ndugu yangu.
unaishi maeneo
Haya.
Hapa mbele.
Salamu alaikum. Baba, na mimi ni Muislamu.
Mimi naitwa Harrison na mimi ni Mkristo.
Wewe unaitwa Harrison na wewe ni Mkristo. Mimi Muislamu kama Yesu, Muislamu kama Musa, Muislamu kama Daudi, Muislamu kama Muhammad, Muislamu kama Ibrahimu, Muislamu kama Suleimani. Na wewe ni Mkristo kama nani?
Mimi ni Mkristo kama Yesu mwana wa Mungu.
Kama Yesu mwana wa Mungu. Asante sana. Kumbe Yesu alikuwa Mkristo. Baada ya kuwa Mkristo kisha akawa mwana wa Mungu. Ndio hivyo?
Alikuwa mwana wa Mungu, alikuwa Mkristo.
Akawa Mkristo. Sasa uliza swali yoyote kuhusu Uislamu.
Swali. Kwa Korani, kuna mahali kwa Korani inasema Muislamu yeyote nyoka ikimtembelea haruhusiwi kuua hiyo nyoka mpaka anafaa subiri siku ngapi? Tatu ziishe. Inaweza kuwa Ni mwenzake. Maana Waislamu wanaabudu nini? Majini. Majini anaweza kuwa amekuja kwa njia gani? Ya nyoka. Je, ni kweli?
Asante sana. Unaweza kututhibitishia uko na aya inasema namna hiyo?
Korani ni kubwa sasa.
Wewe ndio umeleta.
Najua nimeleta, lakini
Wewe ndio umeleta, wewe ndio umeleta na usikuje na kitu ambaye hujui. Sasa wewe utupatie aya ile inasema Waislamu wakiona nyoka wakae naye siku 3 wasiue. Kwa Qur'ani wewe tupatie.
Mimi najua ni kwa Korani, lakini
kama unajua lete. Shida ni nini baba? Mimi sina wasiwasi. Qur'ani ndio wewe toa.
Inapatikana gani?
Usikimbie.
Sio
Usikimbie, acha uoga. Wewe ndio umeleta hiyo, uliza lete. Lete aya.
Haya, sikumbuki, nimesahau haya.
Basi usikuje na porojo za watu. Hii ni maneno ya Mwenyezi Mungu ndugu yangu.
Ndio nilitaka tu
Inazungumza maneno. Basi hiyo kitu hakuna, ni porojo za watu.
Yaani katika Qur'ani hakuna aya.
Hakuna aya kama hiyo. Na Waislamu hawaabudu shetani ama jini. Qur'ani baba.
8. Kwa jina la Mwenyezi Mungu
Ndio. Sasa Waislamu wanaabudu nani?
Mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Ndio.
Hakika wanaoamini kweli
Hakika wanaoamini kweli
ni wale ambao wanapotajwa Mwenyezi Mungu
wale ambao inapotajwa Mwenyezi Mungu
nyoyo zao hujaa hofu,
nyoyo zao hujaa hofu,
na wanaposomewa aya zake huwazidishia imani,
na wanaposomewa aya za Mwenyezi Mungu huwazidishia imani,
na wakamtegemea Mola wao tu basi,
wanamtegemea Mola wao tu basi,
hawana kuamini mizimu
hawana kuamini mzimu wala pango wala mashetani wala makaburi wala mengineyo, ambao
wala pango wala shetani wala makaburi wala mengineyo, ambao wanasimamisha sala na wanatoa katika yale tuliyowapa.
wanasimamisha sala na wanatoa katika yale waliopewa na Mwenyezi Mungu. Umeelewa? Waislamu wanamwabudu Mwenyezi Mungu peke yake, hawaabudu jini wala hawana nyoka wala pango hakuna wala mengineyo hakuna. Sawa? Una swali lingine?
Swali lingine ni mbona Muislamu akifariki kama asubuhi, ikifika jioni ashazikwa?
Na wewe ni Mkristo na unasomanga Biblia na hujawahi ona hiyo andiko.
Mimi ni Mkristo, sijawahi.
Kumbukumbu la hata usiende Matendo, anza Kumbukumbu.
Nishafika mwalimu wangu.
21 22.
Nishafika kwa Matendo. Wewe tuende kwa.
Umefika Matendo? Haya, 5:5 Matendo.
5:5 Matendo Mitume.
Ndio.
Anania aliposikia maneno haya akaanguka akafa.
Anania aliposikia maneno haya akaanguka akafa.
Hofu nyingi ikawapata watu wote waliosikia haya.
Hofu nyingi ikawapata watu wote waliosikia haya.
Vijana wakaondoka,
Vijana wakaondoka,
wakamtia katika sanda, wakamchukua nje, wakamzika.
Vijana wakaondoka, wakamtia katika sanda, wakamchukua nje, wakamzika. Umeelewa?
Naelewa.
Kumbukumbu. Ni siku hiyo ama ni kesho yake? Watu angalie. Kumbukumbu itatuambia ni siku hiyo. Sijali.
So Waislamu walifuata kibibilia si kikorohani.
Yote tunafuata.
Akiwa mtu ametenda dhambi ipasayo kufa,
Akiwa mtu ametenda dhambi mpasayo kufa, akauawa,
akauawa, nao wakamtundika juu ya mti,
nao wakamtundika juu ya mti,
mzoga wake usikae usiku kucha juu ya mti,
mzoga wa hiyo maiti zikae usikue juu ya miti,
lazima utamzika siku hiyo hiyo.
lazima utamzika siku hiyo hiyo. Sawa?
Sawa.
Sasa nyinyi si ni Wakristo? Kwa nini mnawekanga maiti na mnawekanga sanduku na suti na tai? Imeandikwa wapi kwa Biblia?
Hakuna.
Na mnamweka siku nyingi.
Siku nyingi mnachanga mnachanga na mnaendelea kukula tu. Yaani unachanga shilingi 50 unakula 1000. Na unasema hata hii chai na sukari. Kwa nini mnafanya namna hiyo? Haiko kwa Biblia.
Si kwa sababu kukalisha mwili hivyo ni kuachia familia wajipange.
Familia wajipange.
Labda mtu amekufia.
Waislamu leo nikikufa, hakuna familia yangu itajipanga. Wanajipanga na nini? Na mimi nimekufa.
Wewe uko Nairobi, kwenu ni ushago. Sasa ukikufa Nairobi.
Mimi nazikwa pale pale. Hapo hapo. Biblia si imekwambia azikwe siku hiyo hiyo. Hajakwambia iwekwe.
Na huyu tunaambiwa alizikwa hapo hapo alipofia. Alimpeleka tu makaburini.
Huyu alisafirishwa Kisumu.
Ama Western? Umeelewa?
Nimeelewa.
Wewe okoa maisha yako na moto ya jahannam, ndugu yangu, wewe Muislamu. Usiwaste wakati yako. Sikiza Qur'ani nakwambiaje? Qur'ani baba.
Gapi baba?
Qur'ani 6:26. Sikiza baba.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Ndio.
Na hii dini ya Uislamu,
Na hii dini ya Uislamu
ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka.
Ndio njia ya Mola wako iliyonyoka.
Bila shaka tumezipambanua aya namna hivi.
Mwenyezi Mungu amepambanua aya namna hivi, ndio akapambanua akakwambia zika mwanadamu akikufa leo. Sawa?
Sawa.
Uko tayari kuwa Muislamu uzikwe kesho ukikufa?
Hapana.
Au uko tayari? Haya, swali lingine. Unaogopa kufa?
Siogopi kufa lakini
Haya, swali. Wewe uliza swali lingine sasa ndio tuongee tuelezane. Swali lingine uko naye?
Swali lingine ni Muhammad.
Unamjua Muhammad?
Muhammad ni mtu wa Kiislamu.
Ni mtume wa Mwenyezi Mungu, sawa? Ametumwa kwako na kwangu.
Sasa swali, ngoja niulize swali lingine.
Haya.
Swali lingine ni mbona Waislamu hawaruhusiwi kushiriki ibada yao na wanawake?
Asante sana. Kwa nini Waislamu hawashiriki ibada yao na wanawake? Asante. Kwa nini? Maana wanawake hawaendi msikitini. Ndio hivyo. Asante. 16 19 16.
19 16. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Ndio.
Namtaja Mariam kitabuni humu.
Unamjua Mariamu? Ni mama wa nani?
Mama wa Yesu.
Asante. Mariam tunaambiwa tumtaje ndani ya hii kitabu ya Qur'an. Haya, twende baba.
Alipojitenga na jamaa zake,
Tunaambiwa alijitenga na jamaa zake,
akaenda mahali upande wa mashariki wa msikiti,
akaenda mahali upande wa mashariki wa misikiti, sawa? Alienda kwa msikiti, sawa? Haya, twende baba.
na akaweka pazia kujikinga nao.
Tunaambiwa Mariam alipoingia kwa hiyo msikiti alivuta pasia akajikinga na wanaume, sawa? Sawa ndugu yangu. Ukifika msikitini kama haijakata haijafanya partition ya mawe, inawekwa pasia, sawa? Kuna upande ya wamama na kuna upande ya wanaume. Lakini wanawake kwa sababu wako na kazi nyingi nyumbani, ni bora sana wao wasali nyumbani, sawa? Lakini Mariam tunaambiwa ako wapi?
Msikitini.
Ni mwanamke ni mwanaume?
Ni mwanamke.
Anafanya nini msikitini? Na wewe unatuambia wanawake wa Kiislamu waende msikitini?
Sijawahi waona.
Hujawahi kuona, lakini Qur'ani imetuambia, sawa? Na nyinyi mnaenda kanisani na wanawake kama githeri, mnachanganyikana.
Yes.
Pole sana. We Zakaria baba
12.
12 aya 12. Mpaka kuomboleza unaambiwa mkae kando na wanawake.
Wala nchi itaomboleza kila jamaa peke yake.
Tunaambiwa nchi itaomboleza kila jamaa peke yake.
Peke yake.
Haya, twende baba.
Jamaa ya nyumba ya Daudi peke yao
Jamaa ya nyumba ya Daudi peke yao na wake zao peke yao.
na wake zao peke yao. Jamaa ya nyumba ya Nathani peke yao
Jamaa ya nyumba ya Nathani peke yao
na wake zao peke yao.
na wake zao peke yao.
Ya nyumba ya Lawi peke yao na wake zao peke yao.
Peke yao na wake zao peke yao.
Jamaa ya nyumba ya Shimei peke yao
Jamaa ya nyumba ya Shimei peke yao na wake zao peke yao.
na wake zao peke yao. Jamaa zote zilizosalia,
Jamaa zote zilizosalia,
kila jamaa peke yake
kila jamaa peke yake na wake zao peke yao.
na wake zao peke yao.
Hiyo aya mnafatanga? Hiyo aya mnafatanga?
Si ndio hiyo
Tunaambiwa wanawake wakae peke yao na wanaume peke yao. Mnafanyanga hivyo? Kwa hivyo mmepinga Biblia, sawa?
Lakini si kuna mtu ameenda hapo na mke wake na Biblia inasema huo ni ubavu wake.
Unaambiwa wake zao. Hata mke wako hufai kukaa na yeye pale, ni sehemu za ibada.
Unazungumzia wake hapa.
Wake, umeambiwa wake, hujaambiwa mke wako, wake.
Wake za watu.
Kwani wake zote ni wako?
Hapana.
Una swali lingine?
Hapana.
Una nyingine? Silimu, okoa maisha yako na moto ya jahannam, ndugu yangu. Unataka kusilimu?
Hatukulazimishi, tulia tu. Salamu alaikum. Nani mwingine na swali? Ah, njoo babu. Ah, njoo tu. Karibu sana. Anglikana.
Yeah.
Na ya Yesu ilikuwa gani?
Yesu sijui, najua yangu.
Hujui na yako ni Anglikana. Na unamfuata Yesu.
Namfuata Yesu kabisa.
Haya, leta swali.
Kati ya Biblia na Qur'an, kitabu gani inaelezea wananchi ukweli?
Kitabu gani elezea watu ukweli, sio wananchi. Wananchi ni hii nchi.
Wananchi sisi wote.
Dunia nzima.
Juu ukienda
Dunia nzima. 2:2 Qur'ani baba.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Ndio.
Hiki ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake.
Tunaambiwa hiki ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake, sawa? Haya, twende baba.
Ni uongozi kwa wamchao Mwenyezi Mungu,
Ni uongozi kwa wale wanamcha Mwenyezi Mungu,
ambao huyaamini yasiyoonekana,
wanaamini yasiyoonekana. Wameambiwa kuna moto ya Jahannam wakaamini, wanaambiwa kuna pepo peponi hawakuona wakaamini.
maadamu yamesemwa na Mwenyezi Mungu na mtume wake,
Maadamu yamesemwa na Mwenyezi Mungu na mtume wake,
na usimamisha swala na hutoa zaka katika yale tuliyowapa.
wanasimamisha sala na wanatoa zaka yale waliopewa na Mwenyezi Mungu. Hii tunaambiwa hakina shaka ndani yake, sawa? Ni Qur'ani, sawa?
Biblia iko na shaka.
O, Biblia, si wewe ndio Mkristo? Shika utupatie ukweli wa Biblia.
Sijawahi soma Biblia vizuri.
Mimi nimekupatia ukweli ya Qur'ani, nipe ukweli Biblia.
Sasa nilikuwa nataka kujua tu kati ya Biblia na Qur'an.
Kitabu kati ya Biblia na Qur'ani.
Ni gani juu kila
Shika baba.
Kwanza
mtu ana support upande yake, si ndio?
Luka kwa
hakuna kitabu kinaitwa Biblia kwanza.
Biblia hakuna bana.
Hii maandiko
Hii ukitoa hii hapa Biblia imeisha.
Hii ni maandishi tu.
Hakuna pahali pengine utakuta Biblia. Huu ndio mwisho wa Biblia. Huku hakuna Biblia tena.
Nifungulie
Inaitwa aje?
Luka 1:1. Luka 1:1. Alafu niwekee mpilimanto karibu.
1:1. Kwa kuwa watu wengi,
Kitabu chako ya Biblia Luka 1:1.
kwa kuwa watu wengi
Kwa kuwa watu wengi
wametia mikono kutunga.
tunaambiwa na Luka, watu wengi wametia nini?
mkono
Kufanyaje?
Hii umeambiwa haina nini? Haina shaka, sawa? Na hii tunaambiwa watu wengi wamefanya nini?
umetia mkono.
Haya, twende.
Kutunga
Walitunga ni kama insha. Wakati tulikuwa shuleni tunaambiwa tutunge insha.
kwa taratibu.
Hatuna gari lakini tunasema baba alikuwa na gari. Tulikuwa tunatumia stove na hata jiko hatuna.
Na hana hata baisikeli hana.
Twende baba.
Kwa taratibu
Kwa taratibu alikaa chini akatunga
habari za mambo ya leo timizwa katikati yetu,
habari ya mambo yaliyotimizwa katikati yao
kama walivyotuhadithia,
kama walivyotuhadithi, yani hadithi ya mtu. Nani uliona Yesu?
Sikumuona.
Huko muona, alafu anaenda kwa huyu.
Uliona nani?
I say ulimuona Yesu akilala ama akikula? Anaenda kwa huyu. Uliona Yesu alikuwa anafanyaje? Alijitafutia tafutia Luka. Twende baba.
kama walivyotuhadithia wale waliokuwa mashahidi wenye kuyaona
Akaandika hadithi kama alivyohadithiwa na watu
na watumishi wa lile neno tokea mwanzo.
na watumishi ya lile neno tangu mwanzo.
Nimeona vivi vyema mimi nami,
Ni vyema mimi nami.
kwa kuwa nimejitafutia tafutia usahihi wa mambo hayo
Akatafuta tafuta habari za kuandika andika tangu mwanzo,
tangu mwanzo, kukuandikia kwa taratibu, Theofilo mtukufu.
akakuandikia kwa taratibu Theofilo mtukufu.
Okay. So
Ngoja kidogo na kuongezea zingine.
si nauliza swali
Nataka nikuongeze, ngoja na kuongezea zingine. Huyu kwanza alikuwa nani? Huyu Luka alikuwa nani? Huyu Luka alikuwa nani?
Inasema kadri ya mapokeo ya zamani sana,
Kadri ya mapokeo ya zamani sana.
Injili ya tatu
Injili ya tatu, Yesu alipewa injili ngapi? Yesu alipewa injili ngapi?
Nimesahau kidogo lakini nilikuwa nazikumbuka.
Alipewa injili moja, kitabu moja ya injili, sawa? Hapa Luka anatuambia injili ya ngapi?
Tatu.
Ametoa wapi injili ya tatu na injili ilikuwa moja?
Hizo zake aliunda hizo.
Hizo zake ni yale ametunga tunga. Asante, ubarikiwe sana.
imeandikwa na Luka aliyezaliwa Antiokia, akawa daktari,
Imeandikwa na Luka aliyezaliwa Antiokia, akawa daktari wa kienyeji, alikuwa mpagani.
alikuwa mpagani.
Ukisikia mpagani maana yake kwa Kiswahili
Mpaka boda ama pagan
pagan, mpagani, pagan, kafiri, kafiri.
Kiswahili.
Luka alikuwa kafiri, ndio akakuandikia hii kitabu. Utafuata maneno ya kafiri?
So on your side nyinyi
Sio our side.
Sasa
The side of the Bible, the side of the Bible.
side ya Biblia na side ya Quran. So mnathibitisha sana Quran iko sawa.
Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu 100%.
Aha. So Biblia inaongea uongo.
Si imetungwa. Sasa wewe ikitungwa inaongea ukweli?
Oh, imetungwa, si Biblia yenyewe.
Imetungwa.
Imetungwa. Oh, si Biblia yenyewe.
So mi nauliza tu swali mzuri tu. Na hii swali ndio sipati jibu yake.
Nataka nikuongezee mtu mmoja mwingine uulize Filemoni 1:19. Akuongezee nyingine. Naye pia aliandika Paulo.
So Biblia inahukumiwa.
Itahukumiwa kwani kitabu cha nani ndio ihukumiwe?
Zote tu zitahukumiwa.
Filemon 1:19, mwalimu wangu.
Filemoni
Mimi Paulo
Anasemaje?
Mimi Paulo.
Haya, twende baba.
nimeandika kwa mkono wangu mwenyewe.
Paulo ameandika kwa mkono wake mwenyewe.
Mimi nitalipa.
Mimi Paulo. Umeelewa?
Yeah.
Akiulizwa na Mungu umeandika kitabu gani, atasema nimeandika Biblia.
Sasa kabla sijaondoka hapa mbele, ningependa hata mimi mnisomee tu verse yangu moja tu, alafu niondoke.
Haina shida, wewe leta. Hakuna shida.
Mathayo 7. Nifungulie tu Mathayo 7 unisomee.
Hakuna shida. Saba ngapi?
Alafu nikiondoka 7:1 mpaka 5 hapo.
Hakuna shida.
7:1, msihukumu msije mkahukumiwa ninyi.
Sisi hatukuhukumu watu. Hatukuhukumu watu.
Tunahukumu Biblia.
Biblia si ya Mungu, ndio maana anasema. Twende baba.
Kwa kuwa hukumu ile mhukumuyo ndiyo mtakaohukumiwa.
Anasikia. Sisi hatukuhukumu watu. Sawa?
Lakini mnahukumu Biblia.
Tumehukumu hii Biblia si maneno ya Mungu. Kama ni maneno ya Mungu utupatie ni maneno ya Mungu.
Leta andiko.
Aya yote inasema Biblia ni maneno ya Mungu, lete.
Leta andiko.
Aya ya moja inasema hii kitabu cha Biblia ni maneno ya Mungu.
Mtakuwa hapa kesho. Nataka niende nichambue Biblia yangu hiyo vizuri sana.
Hapo ndio unaingia mitini hapo.
Siingi mitini.
Sasa ndio unaingia mitini wewe.
Siingi mitini. Najua niende nichambue Biblia yangu vizuri. Though pia nyinyi mkuja mlijipanga mkaichambua vizuri sana.
Sasa mimi na swali moja.
So umeona mimi nimepata
Haina shida, utachambua Biblia, utaenda nyumbani utachambua tu. Nauliza hivi. Wewe ni Mkristo, unaenda kanisani, sawa?
Kabisa damu.
Na unampenda Yesu, sawa? Sasa uniambie kanisa ambayo Yesu alikuwa anaenda ilikuwa inaitwaje? Na wewe ndio Mkristo.
Yesu alienda hekaluni na hekalu si msikiti.
Alienda hekaluni. Mimi hata sijakwambia hekalu ni msikiti, wala sijasema ni kanisa.
Lakini hapa ngoja.
Mbona unaruka mapema? Mimi sijasema.
Qur'ani itakuja kusema Yesu alipotembelea msikitini.
Qur'ani ndio itasema. Qur'ani haisemi, ni Biblia inasema.
Itasema. Hata Qur'ani itasema.
Qur'ani haitasema, Biblia ndio inasema. Kumbe hii si Biblia.
Hiyo yenye nasema hivi iko nje ya haya, si haya.
Hii sio Biblia.
Haya Biblia.
Wakristo. Hii sio Biblia.
Pastor, si ingia unisaidie. Ingia unisaidie.
Kidogo nauliza Wakristo, hii sio
Sasa kwani umeshindwa na game?
Si bado naendelea tu.
Biblia.
Sasa game inaenda vizuri, achana na pastor.
Haya.
Sasa wewe mchungaji unadanganya Wakristo nini?
Sawa.
Walisema wenyewe ni Biblia. Haya.
Hiyo si haya, ni
Maelezo ya
Hata usiende huko baba. Ufunuo 11:1. Kidogo tafadhali eh. Subiri. Ufunuo 11:1.
11.
Aya ya 1.
11:1.
Nikapewa manzi kama fimbo. 11:1.
11:1, mwalimu wangu.
Ndio.
Inasema nikapewa mwanzi kama fimbo.
Nikapewa mwanzi kama fimbo.
Na mmoja akaniambia,
Na mmoja akaniambia,
inuka ukalipime hekalu la Mungu.
Inuka ukalipime hekalu la Mungu na madhabahu, na hao Angalia huko.
na madhabahu, na hao wasujuduo humo.
Na hao wasujuduo wapi? Na hao wasujuduo humo. Hivi. Huko kanisani mnasujudu. Hii ni umesema hii ni kitabu cha Ufunuo.
Ufunuo.
Sawa? Ni hekalu, ni Biblia, ni hekalu. Hii hekalu ndio watu wanasujudu. Na wale wanasujudu ni Waislamu, si Wakristo.
Sasa kati ya nyinyi ndio mnaendana na hiyo neno sawa, juu nyinyi mnasujudu. Juu si hata sisi tunapiga magoti lakini
Nyakati wa pili, Nyakati wa pili 7:3. Wewe. Nyinyi mmekataa maneno ya Biblia alafu mnajifanya mko na dini. Hamna dini.
Dini iko ndio hii Biblia.
Iko wapi?
Hii ndio dini.
Aya moja Biblia inasema Ukristo ni dini.
7:3 kwenye kuandika. Wakatazama wana wa Israeli Wote
Wakatazama wana wa Israeli wote
uliposhuka ule moto,
uliposhuka ule moto,
utukufu wa Bwana ulipokuwapo juu ya nyumba,
utukufu wa Bwana ulipokuwepo juu ya nyumba,
wakasujudu kifulifuli hata nchi sakafuni.
Wakasujudu kifulifuli hivi hata nchi sakafuni, wakamwabudu Mungu, wakamshukuru Bwana. Hii ndio ibada waliopewa manabii. Ndugu yangu, mbona una pilipili usio ile inakuasha?
Pastor, wacha.
Ah, baba, baba, baba,
Hey, nipo
Kusujudu ni nini? Naomba niambiwe.
Sujudu.
Matendo nini? Kutoka 34:8.
Kutoka 34.
Sikiza sasa Musa naye.
Mimi hata wasome yote siwezi silimu.
Hakuna shida, sio lazima uwe Muislamu, hatukulazimishi.
Haya, tusomee haya, tusomee haya.
Ai wewe, unafikiri sisi tunakuomba Uislamu, hatukuombi.
Tusomee haya, tusomee haya.
Twende baba, ulazimishi wala hatukubembelezi sisi. Sisi tunazungumza, tunaongea. Usikie usipokee kwako.
Musa akafanya karaka,
Musa akafanya karaka hivi. Twende baba.
akainamisha kichwa chake hata nchi, akasujudu.
Ukisikia kichwa ndio hii. Musa akainamisha kichwa chake hata nchi akasujudu hivi. Huyo ni Musa akasujudu hivi. Kufata ni hiari yako, ulazimishi ndugu yangu. Na wala ukisilimu hakuna faida yote utatupatia sisi. Usione tunakuomba, hatukuombi. Hatukuombi ndugu yangu usilimu.
Endelea, endelea.
Tumemaliza haya.
Mwalimu anasema ushamaliza.
Una swali lingine? Nimemaliza.
Swali lingine ningependa pastor kuja nisaidie juu nimeona pastor amepitia Biblia sana vizuri kidogo.
Pastor amepitia Biblia.
Pastor,
Pastor amepitia sana eh?
pastor, substitution iko hapa.
Asante sana. Tutapatie maka nyingine.
Mtaruhusu pastor aingie.
Asalamu alaikum. Karibu sana baba. Mimi naitwa Ali, na wewe? Edward, karibu sana. Hapa tunazungumza neno la Mungu. Wala hatukajili mtu yoyote. Wala hatuombi mtu awe Muislamu. Msifikirie tumekuja hapa nyinyi msilimu. Tunawafikishia ujumbe, hiari ni yenu. Mkitaka mnafata, mkitaka mnakataa, ni hiari yenu. Hatulazimishi. Mimi naitwa Ali na mimi ni Muislamu. Na wewe?
Mimi naitwa Edwin, mimi ni Mkristo.
Edwin, wewe ni Mkristo. Asante sana. Una swali ya kuuliza Waislamu? Waislamu wametoka msikitini na wanataka waulize maswali.
Mimi swali lenye ningependa tu kuuliza, unifafanulie vizuri hapo kwa kujisudi, kujizudu, kusujudu kifutifuti.
Kusujudu. Kusujudu. Asante sana.
Maana mimi kifutifuti naelewa
Ni kule kulala kitumbo.
kwenda chini kabisa.
Asante. Tuulize Yesu. Yesu, wewe ulilaisha watu kitumbo ama ule walisujudu? 4:10 Mathayo. Tunauliza Yesu.
Hiyo ya kulala si ni kulala usingizi hiyo.
Yesu ni kulala usingizi shehe.
Hiyo sio ibada.
Unajua hii maneno haitaki mzaha, inataka tujue, tufungue akili yetu.
4:10 mwalimu wangu. Mathayo.
4:10.
Inasema ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako shetani.
Ndipo Yesu alipomwambia. Yesu anamkemea shetani, sawa? Shetani kiumbe mzuri.
Hapana,
Na Yesu?
ni kiumbe mzuri.
Asante. Kiumbe kizuri inamkemea kiumbe kibaya ambaye ni shetani, sawa? Haya, twende baba.
Kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako,
Kwa maana imeandikwa, umsujudie Bwana Mungu wako.
umwabudu yeye peke yake.
Kusujudu ndio kuabudu Mungu peke yake.
Sasa sijaelewa.
Umeelewa? Sasa unataka tuongee lugha gani?
Sasa kumwabudu Mungu, hiyo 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 tu Kiswahili, lakini sasa
Rudia andiko baba.
Kusujudu maana yake ni kugusisha paji lako la uso sakafuni kwenye ardhi, ndio maana kusujudu.
Ni kupeleka paji za uso chini.
Ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako,
Ndipo Yesu alipomwambia, ndio, umsujudie Bwana Mungu wako.
umwabudu yeye peke yake.
Kutoka. Usipoelewa na hii aya, una mambo yako. Usipoelewa na hii una mambo yako. Haya, twende 38.
34 8.
Ni Musa huyu.
Musa akafanya karaka.
Angalia sasa, hili kitendo sasa. Musa akafanya karaka. Haya, twende baba.
Akainamisha kichwa chake hata nchi,
Musa akainamisha kichwa chake hata nchi hivi, akafanyaje?
akasujudu.
Musa akasujudu hivi hata nchi, akasujudu magoti. Zaburi baba, wewe aleta mchezo hapa.
95.
Zaburi hata sio 25, 95 6.
95. Anasema njooni tuabudu,
Sikiza, huyu ni Daudi anasema njooni tuabudu.
tusujudu,
Angalia hapa, njooni tuabudu hivi, tusujudu. Twende baba.
tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba.
Njoo tusujudu kwanza, tupige magoti mbele ya Bwana aliyetuumba. Hivi ndio manabii walisujudu na wakapiga magoti.
Ibada ya manabii.
Hii ndio ibada ya manabii. Ukitaka unafata, ukitaka unaacha, ni hiari yako. Una swali lingine?
Sina swali.
Una swali? Uko tayari kuwa Muislamu uokoe maisha yako na moto ya Jahannam? Unaokoa maisha yako na moto ya Jahannam. Uko tayari kuwa Muislamu?
Siwezi amua kwa sasa.
Huwezi amua. Si wewe ni Mkristo? Ukristo ulitoka wapi?
Ukristo. Ukristo ililetwa na wazungu.
Sasa wewe unafuata kitu imeletwa na wazungu na hata hujui imetoka wapi?
Si hata hii iliandikwa na wazungu.
Gani?
Hii Biblia.
Haijaandikwa na wazungu Qur'ani 2:2 baba.
Biblia inaandikwa na wazungu.
Hii imeandikwa na wazungu.
Lakini
Sasa
Qur'ani haijaandikwa na wazungu shekhi.
Qur'ani hapana.
Haijaandikwa na wazungu.
sasa hapana. Iliandikwa na nani?
2:2 baba. Sikiza Qur'ani.
Qur'ani iliandikwa na nani?
Nitakupatia. Sio na wasiwasi. 2:2.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu na mwenye kurehemu.
Hiki ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake,
Tunaambiwa hii kitabu hakina shaka ndani yake.
ni uongozi kwa mchao Mwenyezi Mungu
Unamcha Mwenyezi Mungu. Qur'ani tunaambiwa ni uongozi wale wanamcha nani?
Mungu.
Asante. Twende baba.
ambao yaamini asiyoonekana.
Ambao huyaamini yasiyoonekana. Umeona Jahannam?
Hapana.
Umeona paradiso?
Hapana.
Malaika
Lakini tumesikia unaamini.
Tunaamini.
Uliwahi kuona malaika?
Hapana.
Uliwahi kuona shetani?
Hapana.
Uliwahi kuona Mungu?
Hapana.
Uliwahi kuona manabii?
Hapana. Na manabii nimewaona.
Manabii uliona wapi?
Sasa wewe ni nabii.
Sio wale wako hapa leo.
Wale wako wapi?
Wewe au usituambie wale wako hapa, hao ni masarakasi.
Sasa wewe ni mmoja wao ama?
Mimi si nabii, mimi ni binadamu wa kawaida.
Sasa vile nakuona.
Hata ukiniona mimi naitwa Ali, si nabii. Sawa?
Sasa kwa hivyo sijaiona nabii.
Hujaona nabii, hujaona Mungu, hujaona Jahannam, hujaona peponi, hujaona wai malaika. Malize baba. Twende moja kwa moja.
anaendelea kusema ambao yaamini asiyoonekana maadamu yamesemwa na Mwenyezi Mungu na mtume wake,
Wanaamini yasiyoonekana madamu imesemwa na Mwenyezi Mungu na mtume wake.
na usimamisha sala na hutoa katika yale tuliyowapa.
Wanasimamisha sala wale wanamcha Mungu na wanatoa sadaka katika yale Mwenyezi Mungu amewaruzuku.
Nina swali.
Lete
Unasema Biblia iliandikwa na mzungu. Qur'ani haikuandikwa na
Qur'ani 80:11.
Basi ndio umesema iliandikwa na mzungu au?
Wewe ndio ulituambia imeandikwa na mzungu, sisi hatukusema, wewe ndio ulisema.
Sasa mnakataza?
Hatukatazi? Si ulituambia imeandikwa na mzungu? Na tumekubaliana na wewe.
Tumekubaliana na wewe.
Tumekubaliana na wewe. Kidogo.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Ndio.
Sivyo, hakika Qur'ani hii ni nasaha,
Sivyo? Hakika Qur'ani hii ni nasaha.
yani mawaidha.
Hii Qur'ani unaambiwa ni mawaidha.
Hata Biblia ni mawaidha.
Tutaenda huko utapatia.
Basi kila apendaye atawaidhika,
Basi kila apendaye hii Qur'ani atawaidhika.
asiyetaka basi mwachilie mbali.
Basi kama hutaki tunakuachilia mbali.
Mawaidha haya yanatoka katika kurasa zilizoheshimiwa,
Mawaidha haya yanatoka katika kurasa zilizoheshimiwa, zilizotukuzwa, zilizotakaswa, zilizomo
zilizotukuzwa, zilizotakaswa, zilizomo mikononi mwa malaika waandishi wa Mwenyezi Mungu.
wa Mwenyezi Mungu.
Kwa hivyo Qur'ani inaandikwa na Mwenyezi Mungu.
Umeambiwa nini? Malaika waandishi wa Mwenyezi Mungu
Malaika ndio waliandika Qur'ani kutoka juu mbinguni.
ndio waliteremsha hii Qur'ani wakamletea Mtume Muhammad.
Sasa kwa hivyo pia
Sasa ulituambia hii Biblia imeandikwa na wazungu, sawa? Na wewe ni Mkristo, sawa? Mimi narudi kwako tu, nipe aya moja inasema Ukristo ni dini.
Sawa kidogo.
Nitaomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu kwa kushika Biblia bila kujipanga.
Wapi? Hii ni kitabu, hata ukishika kuna shida gani? Hii ni kitabu imeandikwa na mtu.
Kwani ukishika inakuwaje? Unaanza kujikuna inakuwaje?
Bwana ukishika inakuwaje?
Haina shida. Siogope kitabu.
Labda natoka kutenda dhambi saa hii. Alafu hapana, sitatoa.
Soma.
We nipe aya inasema Ukristo dini. Mimi sina shida.
Sita
Huo ni ujanja wa kuchomoka chomoka huo.
hapana, sitakupea kwa maana mimi saa hii najua natoka kutenda dhambi.
Usijaribu kuchomoka chomoka hapa. Ulisema dhambi?
Ah, saa hii.
Umetafuna mali za wenyewe au?
Karibu baba, karibu baba. Ai, ai, ai. Karibu eh? Haya sawa.
Mimi niko na swali.
Mimi naitwa Ali na mimi ni Muislamu. Haya, uliza swali.
Bado. So mimi swali yangu si ya kubishana ama ni nataka kuelewa maana kwa Bible wanasema like kuna mafundisho ya afterlife.
Waluya walikuwa Waislamu zamani.
Sema mtu akikufa ataenda mbinguni, kuna jehanamu, unaona? Kuna ile wanasema kuna moto. Sasa nataka kuelewa Kiislamu.
Moto iko,
Mtazamo wenu ni upi mtu akikufa ama maisha ya after death kunakuwa aje?
jahanamu iko na after death, after death. Kwanza tuanzie paradiso baba Qur'ani, alafu tutaenda kwa hiyo ya motoni, sawa? Haya, kuna moto na kuna pepo, sawa?
Kwa hivyo unataka mpangilio wote huo eh?
Qur'ani baba, mpangilio wote
39 68. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
ndio
Na litapigwa baragumu,
litapigwa baragumu. Kwa Biblia itapigwa ama haipigwi?
Imeandikwa itapigwa.
Haya, tuende baba.
watoke roho watu walio mbinguni na walio ardhini,
Na watoke roho walio mbinguni, walio wapi? Haya, tuende baba.
ila yule amtakaye Mwenyezi Mungu.
Ila yule amtakaye Mwenyezi Mungu.
Tena litapigwa mara nyingine,
Tena itapigwa mara ya pili,
hapo watafufuka wote, wanatazama nini kitatokea.
wote watafufuka, watazamani ni kitu gani kitatokea.
Na ardhi siku hiyo itang'ara kwa nuru ya Mola wake,
Hey, na ardhi siku hiyo itang'ara kwa nuru ya Mola wake,
na madaftari ya vitendo yatawekwa,
na madaftari ya vitendo yatawekwa. Yani kila mmoja atapewa kitabu chake, yale ulitenda hapa duniani unapewa, unajisomea mwenyewe.
na wataletwa manabii na mashahidi,
Na wataletwa manabii na mashahidi,
na kutahukumiwa baina yao katika haki kwa yale wala hawatadhulumiwa.
baina yao watahukumiwa kwa haki, wala hawatadhulumiwa.
Na kila nafsi italipwa kwa yale iliyofanya,
Na kila nafsi italipwa kwa yale aliyoyafanya duniani,
naye Mwenyezi Mungu anajua sana wanayoyatenda.
na Mwenyezi Mungu anajua sana yaliyotendeka.
Na waliokufuru
Na wale waliokufuru aya za Mwenyezi Mungu
watapelekwa katika jahannam makundi makundi,
watapelekwa jahannam makundi makundi. Wale waliokufuru aya za Mwenyezi Mungu
mpaka watakapoifikia itafunguliwa milango yake,
wataifikia jahannam, mlango itafunguliwa.
na walinzi wake watawaambia,
Jahannam iko na walinzi, walinzi wake watawaambia wale waliokuja, je,
je, hawakukujieni mitume miongoni mwenu
hawakukujieni mitume miongoni mwenu
wakikusomeeni aya za Mola wenu
wakikusomeeni aya za Mwenyezi Mungu?
na kukuonyeni makutano ya siku yenu hii?
Na walikuwa wanawaonya mkutano wa siku hii,
Watasema, kwa nini wametujia?
watasema kwa nini wametuijia?
Lakini limethubuti neno la adhabu juu yao ya wale
Lakini limedhubutu neno la adhabu juu yetu,
waliokanusha, nao ndio sisi.
waliokanusha nao ndio sisi, walikanusha amri ya Mwenyezi Mungu.
Itasemwa,
Litasemwa hao wataingia motoni, wale wamekanusha maneno ya Mwenyezi Mungu. Twende baba.
ingieni milango ya jahannam mkakae humo.
Wataambiwa ingieni milango ya jahannam mkakae humo,
Basi ni ubaya ulioje wa makazi wanaotakabari.
itakuwa ni makao mabaya hiyo jahannam.
Na waliomcha Mola wao
Na wale walimcha Mola wao hapa duniani
watapelekwa peponi makundi makundi,
watapelekwa peponi makundi makundi,
mpaka watakapoifikia
mpaka watakapoifikia
wataingia tu na wataikuta milango yake imekwisha funguliwa.
wataikuta mlango yake ishafunguliwa.
Na walinzi wake watawaambia,
Na walinzi wa peponi watawaambia wale waliingia paradiso,
amani Iwe juu yenu.
Amani iwe juu yenu.
Furahini, ingieni humu, mkakae milele.
Furahini, ingieni humu mukakae milele.
Nao watasema, sifa zote njema ni za Mwenyezi Mungu
Nao watasema, sifa zote njema ni za Mwenyezi Mungu
ambaye ametutimizia ahadi yake
ambaye ametumizia ahadi yake ya kutupeleka peponi
na ameturidhisha ardhi ya huku peponi.
na ameturidhisha ardhi ya huku peponi.
Tunakaa katika mabustani haya popote tupendapo.
Tutakaa mabustani hayo popote tupendavyo.
Basi ni malipo mazuri yaliyoje kwa watendao mema.
Itakuwa matendo mazuri iliyoje kwa watendao wema. Umeelewa?
Umeelewa?
Umeridhika na hiyo swali? Jibu.
Bado. Sasa nataka kuuliza swali.
Lete sasa.
Jinsi mmeeleza hii maneno, like mnaeleza mbinguni vile kuko na jehanamu vile kuko, yet ni kitu hakuna mwenye ameenda huko akaona.
Qur'ani ndio anaeleza.
Imeeleza hivyo.
Tuliambiwa.
Nauliza kwanza, hakuna mtu ameenda huko akaona vile kuko, like hakuna proof.
Haya, leta.
Then when Christians believe the same, mnaanza kuwauliza thibitisha, thibitisha.
Wakristo hawaamini the same. Sisi tumedhibitishiwa, tumedhibitishiwa.
Eh? Eh? Hata mimi nimesoma Bible.
Qur'ani baba, shika.
Eh? Yeah, nimesema I'm not a Christian, so why should I?
Shika tu Biblia. Oh, you are not a Christian.
I'm not a Christian.
Sasa mbona unatetea Wakristo?
Nataka kuelewa.
Mbona unatetea Wakristo?
Sasa acha kuwatetea.
Lazima uelewe hii na hii ujue ni gani yenye unataka, unaona?
Ngoja ngoja kidogo, ngoja kidogo. Kwanza wewe ndio mbaya kuliko Wakristo. Wacha Wakristo, Wakristo wazuri.
Sasa I want to understand. Anaweza sema.
Mbili mbili Qur'ani baba. Sikiza, sisi tuliambiwa, sikiza, hatujaona Mungu, hatujaona peponi, tumeambiwa na Mwenyezi Mungu.
Lakini kwa imani, si ndio?
Wewe namna gani bana? Sikiza.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Ndio.
Hiki ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake, na ni uongozi kwa mchao Mwenyezi Mungu,
Hiki ni kitabu hakina shaka ndani yake, na ni uongozi kwa mchao Mwenyezi Mungu. Tumeambiwa na Qur'ani, wale wanamcha Mungu wanaenda wapi?
Unaenda huko umesema peponi huko.
Peponi. Asante sana.
ambao huyaamini asionekana maadamu yamesemwa na Mwenyezi Mungu na mtume wake.
Ambao wanaamini yasiyoonekana madamu imesemwa na Mwenyezi Mungu na mtume wake.
Sasa Mwenyezi Mungu akasema,
Sawa? Mungu amesema hatujaona peponi, hatujaona motoni, lakini Mwenyezi Mungu ametuambia na mtume wake, sisi tunaamini.
So my question was like I can't support the scripture. Siwezi kumbuka ni scripture gani, lakini naelewa vile mmeeleza mambo ya baragumu kupiga nini iko kwa Bible na inafikiana vizuri sana.
Ndugu yangu na na wewe ulijuaje kwa Bible na wewe si Mkristo?
Nimeisoma, nimesema lazima usome uelewe kitu ndio ufuate.
Na mbona hujakuwa Mkristo na umesoma Biblia?
Ndio nataka kuelezewa na Waislamu nijue kama nitakuwa Muislamu, unaona?
Ngoja kidogo kaka.
Lazima nielewe vizuri. Na mkinielezea nielewe naweza kuwa Muislamu, unaona?
Aye. Hakuna shida.
So ndio maana nauliza inafikiana vizuri na Kikristo pia wamesema baragumu itapiga, Yesu atashuka. Mbona tusiamini wa Kristo yenu like
toa katika Kikristo pale inasema haya maneno.
wana Christians
Biblia ndio ya.
Wathesalonike wa kwanza 4:16.
nini Thessalonians?
Haya sawa.
Toa.
Yeah.
Wachungaji wako hapa. Wako wengi tu.
Thessalonians iko New Testament ama
Wewe tafuta hiyo Wathesalonike, usijali.
Wewe toa tu, si kwa wamejaa.
Wachungaji si wako hapa, wamekusaidia.
Kufungua.
Unataka tufungulie?
mimi sijui
Huyo hata hajui iko wapi huyo.
Wewe acha maneno mingi. Na umechelewa leo, ungekuja mapema.
Tupate wale ambao ni maana.
Hata wewe nilikugaragaza hapa.
umesema Thessalonike?
Unakumbuka tu hapa.
Kwanza 4:16.
First Thessalonians.
4:16. Kuanzia 14. Wathesalonike inasema, maana ikiwa tuamini ya kwamba Yesu alikufa akafufuka, vivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu Mungu atawaleta pamoja naye. Kwa kuwa tuambieni haya kwa neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana, hakika hatutawatangulia wao waliokwisha kulala mauti, kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu, ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Basi farijianeni kwa maneno haya.
Tulizungumzia paragumu na peponi na motoni, sawa?
Hapa hakuna baragumu, hakuna moto, hakuna motoni.
Hii imesema pepo wala paragumu hakuna. Hii ni Yesu atakufa, atakuja, ngoja ngoja kidogo tafadhali.
Sauti ya malaika mkuu hapo hujasoma hapo.
Tunaongea na huyu sio wewe.
Tulia boss, acha pressure.
Please.
Hajui.
Hapa kama hajui hata wewe hujui.
Ndugu yangu, kama unajua sasa ungetoa.
Si nyinyi ndio mmempa ile andiko,
Ndugu yangu, umemtoa, umempatia hii andiko na hajasema motoni wala peponi wala baragumu haijasema.
wala baragumu
Yeye alikuwa anataka baragumu, peponi, motoni.
wala kutolewa kwa vitabu hakuna.
Hakuna.
Kwa sababu ameelezea akisema ukimwelezea vizuri atasilimisha. Sasa
Wakristo wanaenda mbinguni? Nauliza, Wakristo wanaenda mbinguni? Mbinguni wanaenda? Wako hapa?
Mimi nimekwambia mimi si Mkristo, hapo sijui. Sasa swali langu sikia swali langu.
Wewe hujui. Sasa hii aya umeelewa? Hii aya umeelewa inasemaje?
Nimeelewa jinsi inasema.
Inasemaje?
Na nikianza nakumbuka nilikwambia sijakuja ubishi, nimekuja kufunzwa, kuelezewa.
Tunataka kufunza. Asante. Basi kwa Wakristo hakuna motoni wala peponi.
Lakini njia ni ile ile. So swali langu la pili, haya, swali langu la pili ni swali langu la pili ni
Njia sio ile ile. Shika. Amerika. Kidogo. Dakika ni mbili.
huko peponi na huko jehanamu.
Nazungumza na huyu tafadhali, shida yenu nini bwana?
Huko peponi na huko jehanamu, like who owns heaven and who owns huko jehanamu? Kuna kwa shetani ama Waislamu mnaamini shetani?
Hakuna, shetani hana mamlaka yoyote. Shetani ni kiumbe cha nani?
Shetani. Ni kulingana na my understanding, shetani na Mungu like ni watu same tu juu hakuna mtu anajua mahali walitoka.
Shetani ameumba nini?
Eh?
Ameumba nini shetani? Mungu amekuumba wewe. Shetani ameumba nini?
Sasa mimi naelewa hiyo, labda unielezee. Mimi naelewa hivyo.
Shetani ni kiumbe cha Mungu kama wewe na mimi na wengine. Sawa?
How?
Shetani ni kiumbe cha Mungu.
Mungu hakuumba malaika, Mungu hakuumba shetani.
Aliumba. Mungu hakuumba malaika?
Haya,
Mungu hakuumba malaika.
Wewe. Mungu hakuumba malaika?
28.
Ah, hapana.
Haya.
28.
28. Sikiza.
Ezekieli 14.
Ezekieli. Wewe unasema Mungu hakuumba. Dakika ni moja. Wacha tumalize hii aya.
Inasema mwalimu wangu, anasema wewe ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta,
Wewe ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta, alafu nikae
alafu nikae nami nalikuweka hata ukawa juu ya mlima mtakatifu wa Mungu.
na mimi nilikuweka katika juu ya milima mtakatifu wa Mungu,
Umetembea huko na huko kati ya mawe ya moto,
ukatembea huku na huku katika mawe ya moto.
ulikuwa mkamilifu
Ulikuwa mkamilifu, maana hukuwa nusu. Twende.
katika njia zako tangu siku ile ulipoumbwa,
Ulikuwa lazima, ulikuwa mzima tangu siku ile ulivyoumbwa, hata uovu ulipoonekana ndani yako,
hata uovu ulipoonekana ndani yako. Kwa wingi wa uchuuzi wako watu walikujaza udhalimu ndani yako,
watu walimjaza udhalimu ndani yake, naye akatenda dhambi.
nao umetenda dhambi. Kwa
Kwa sababu
sababu hiyo nimekutoa kwa nguvu katika mlima wa Mungu.
nimekutoa kwa nguvu katika milima wa Mungu. Huyo ni shetani, ni kiumbe cha Mungu. Umeelewa? Ni kiumbe cha Mungu. Sawa, tukutane kesho, tunaenda msikitini.